Mahakama ya Mwanzo ya Kibosho Kindi imemhukumu Albert Midimito kifungo cha miezi 6 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa moja la kutishia kuua kwa silaha aina ya panga kinyume na kifungu cha namba 89 sura ya pili b cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Hukumu hiyo imetolewa leo Jumatano Agosti 28 mwaka huu na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Melicho Adam baada ya kuridhika na ushahidi wa watu watano uliotolewa mahakamani hapo. Hakimu amesema kwa mujibu wa sheria kosa la kutishia kuua adhabu yake ni mwaka mmoja jela, ambapo itahesabika kwa muda wa mchana pekee ambapo ni sawa na miezi 6. Kwa mujibu wa hati ya mshtaka, mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 30 mwaka huu huko katika kijiji cha Sisamaro, kata ya Kibosho Kaoni mkoani Kilimanjaro, ambapo mshtakiwa aliwatishia kwa silaha aina ya panga ndugu zake watano waliofika nyumbani kwake kusuluhisha mgogoro wa ardhi. Wakizungumza baada ya hukumu hiyo, upande wa mlalamikaji wamesema wamefurahi mahakama imetenda haki, japokuwa walitaka ndugu yao huyo ambaye wamedai kuwa ni mkorofi hapo kijijini na kwenye familia yao kwa ujumla alipaswa kufungwa zaidi ya mwaka huo mmoja.
Naitwa Cosmas Malia, ni mwenyekiti wa familia Nchau. Tumefika hapa na leo ni siku ya saba kutokana na shtaka la kwangu mimi na bwana Chemli kutishia familia kuikata na panga. Ni ukweli kwamba kwenye familia kuna mama anayelalamika kama mjane kwamba bwana amemsulumu shamba lake. Hivyo kama familia tuliamua kutafuta haki ya huyu mjane, kitendo ambacho bwana hajaridhia mpaka dakika hii. Hukumu iliyotolewa leo mimi kidogo naridhika na hukumu, lakini ile miezi 6 imepungua. Ilitakiwa apewe mwaka mmoja au miaka 2 ili familia itulie. Lakini mahakama kama mahakama huwa haingiliwi. Sio kwamba nina wito gani, mimi naomba niseme kumwonea mjane ni kosa la jinai, na hata kwenye maandiko limeandikwa mjane ni mtu wa kulindwa. Kukata rufaa ni haki yake. Akiikata rufaa na sisi tutakwenda ndani ya rufaa, lakini tuhakikishe mpaka mjane amepata haki yake.
Hata hivyo, mahakama imempatia nafasi ya kukata rufaa mshtakiwa ndani ya siku 30 tangu kutolewa kwa hukumu hiyo. Kutoka hapa katika mahakama ya Kibosho Kindi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.